Miaka iliyopita sijabahatika kupiga kura, lakini nilikuwa nimejiandikisha kwa ajili ya kupiga kura 2010. Lakini kipindi wakati wa uchaguzi ile kupiga kura 2010 nilikuwa advance shule ya sekondari Geita kule. Ilikuwa ni kituo pia cha kupigia kura, lakini sikupata fursa ya kupiga kura kwa sababu ilikuwa mtu anatakiwa apigie kura sehemu ambayo aliyojiandikishia kipindi kwenye daftari la kupiga kura, na mimi nilikuwa nimejiandikishia Moshi.
Kuna umuhimu mkubwa sana kupiga kura kwa sababu ninachagua kiongozi ambaye ninajua kabisa atatekeleza maslahi ya nchi na maslahi ya Watanzania kwa ujumla.
Sauti ya watu inasikika kupitia wawakilishi wetu ambao ni viongozi. Ukianzia ngazi ya chini mpaka ngazi kuu, ina maana kuna ukianzia kuna mwenyekiti wa kitongoji au mwenyekiti wa mtaa, ina maana kama mtu ana mawazo, ana hoja, anapitia viongozi wake kufikisha katika idara husika.
Haki ya msingi ambayo kila Mtanzania anahitaji kupiga kura ili aweze kumchagua kiongozi anayemtaka. Kwa hiyo asipopiga kura, kwanza ana deny haki yake ya msingi ambayo naweza nikasema ni human right yake. Kwa hiyo atachaguliwa kiongozi ambaye whether hamfai au sio chaguo lake. Kwa hiyo inabidi upige kura ili ahakikishe kwamba anampata kiongozi bora na kiongozi wa priority yake.
Kisha jiandikisha, uhakikishe pia haki yako ya msingi umeipata ya kupiga kura, kumchagua kiongozi unayempenda.
Kadri miaka inavyoenda, political game ya Tanzania inazidi kuchange. Kwanza tunaona kwamba vyama pinzani vinazidi kushika hitimu na political space ya Tanzania inazidi kuimarika. Yaani inamaanisha siasa nchini Tanzania inazidi kukua hasa katika competitions. Uchaguzi wa huru na haki unategemeana hasa na electoral system ya nchi. Endapo electoral system ya nchi ni nzuri na unaensure kwamba kunakuwa na equalities katika upigaji wa kura, na especially sasa hivi tunaweza tukaangalia katika daftari la kudumu la wapiga kura. Tunaangalia je, muda uliowekwa ni unatosha wananchi kuweza kujiregister. Hiyo ndio kitu cha msingi cha kuangalia, kwanza kuhakikisha kwamba kila mwananchi ambaye mwenye ile qualifications za kuweza kupiga kura ameweza kupata nafasi ya kujiandikisha katika maeneo yote, na kama hawajaweza inabidi muda uongezwe ili wahakikishe kwamba wanapata haki yao ili kuweza kuzuia machafuko.